Moja kwa moja, hii ni matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tuelekee huku Kindu Maniema, ambako wakazi wa eneo hilo waomba wanasiasa kutoka Maniema kuelewana kati yao na kujenga umoja. Hatua hii imechukuliwa baada ya kikao kikubwa kilichofanyika wiki iliyopita katika mji wa Kindu, ambako walialikwa wanasiasa mashuhuri wa mkoa huo akiwemo Emmanuel Shadary naye Matata Ponyo, wote wakiwa wamekubaliana kujenga umoja na uhusiano kati yao.
Wanakutanika, wanaongea, imeonekana kama kuanzia leo enye itakuwa mbele ya watu wote ni Manyema, sa vile jimbo, sa vile identite. Watoto wote wa Manyema wanasema watabakia umoja. Na matukio nako ya hii kikao inaonekana kama watoto wa Manyema wamoja, wa leader wawili wao, tunasema Bwana Augustin Matata Ponyo na Bwana Emmanuel Shadary, walikuwa miaka mingi hawasemeshane. Mekupitia kikao hii wamekumbatiana, wameombeana masamaha, kila mtu amemsamee ndugu yake, na wanasema kama watajiunga pamoja, wataunga mafikiri pamoja na watakomanisha ile yote enyewe inaweza kuzurumu moja katikati yao. Ni kusema kuungana hao wawili inasaidia nako wananchi wote wa Manyema wapate kuungana.
Kwa kutekeleza ahadi hizo, pande husika zimefanya sherehe za kitamaduni, huku wakazi wakiombwa kuwa makini na wanasiasa pamoja na kuepuka kutumiwa na wanasiasa wakati huu ambao Kongo inakwenda kujiandaa kwa uchaguzi mwaka.
Wakati wazee mababu yetu wenye walituachia asili walikuwa wakifanya makosa, watu wanakoseana, watu wanauana, sherti ilikuwa kumwanga damu, na wakati walikuwa wanamwanga damu ilikuwa sembole ya kuonesha kama makosa ambao walifanyiana imekwisha. Na kwa kweli Manyema hatukukuwa na asili ya ng'ombe, na ng'ombe ambayo imelunguzwa leo ni kuonesha mfano ya kusema hivi ng'ombe sio asili ya watoto wa Manyema. Hiyo ambayo tuliiga yote imemalizika kwa kulunguza. Moshi ambayo imepanda leo ni kuonesha kama mabaya yote ambayo ilifanyika ndani ya watoto wa Manyema imekwisha. Pia watoto wa Manyema wajue kwamba wametoka wapi, wako wapi na wameenda wapi. Hiyo itakuwa ya muhimu sana.